Kwa hakika nimeendelea kushuhudia ufalme wa mtoto Tulia katika mkoa wa Mbeya. Libarikiwe tumbo lililokuzaa. Ni tumbo lililo tukufu kama tumbo la Bikira Maria lililomzaa Masihi Jesus mtoto wa Maria. Nimeambiwa kwamba leo Mheshimiwa Dr. Tulia anatoa bima kwa wazee wa mkoa wa Mbeya. Ya laiti nami ningekuwa ni mzee katika mkoa huu. Jambo hili ni jambo jema ambalo Mwenyezi Mungu amekubarikia. Lakini nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwezekana basi njoo pia kwa wazee wa Dar es Salaam. Wazee wa Dar es Salaam pia wanahitajia bima. Wewe umezaliwa Mbeya, lakini ni tunda la Tanzania nzima. Wazee Mwenyezi Mungu anawapenda sana. Ni wazee wetu, na umri mliofikia mnastahiki kutazamwa. Nakumbuka Shaaban Robert alipata kusema akiwazungumzia wazee. Alisema uzee huanza kiuno, macho haishi majivuno, kila ikifika jioni haishi miguno. Uzee huanza kiuno, mtu kwanza kiuno kinalalama, macho haishi majivuno. Ukimtazama mzee kama vile analala hivi anasinzia, lakini kila ikifika jioni haishi miguno, mara panauma hapa, mara panauma pale. Sasa hii ndio hali ya wazee. Kwa hiyo sisi tuna wajibu mkubwa kuwatazama wazee wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda wazee na hata kuwatania. Siku moja alimtania mzee mmoja, akamwambia peponi katika ufalme wa mbinguni haingii mzee. Yule mzee akaanza kulia. Muhammad, unasema peponi ufalme wa mbinguni haingii mzee? Akasema ndio, haingii mzee. Mzee akaanza kulia. Akamwambia hapana, ninakusudia kwamba peponi watu watakuwa vijana hata kama ulikufa ukiwa mzee. Kisha akamwambia kila atakayeingia peponi siku ya Kiyama ataingia kwa umri wa Jesus Masihi ibn Maryam, umri wa miaka 33. Kila atakayeingia peponi. Masihi Jesus alikwenda juu mbinguni kwa babake, kwa Mola wake, akiwa na umri wa miaka 33, na ndio umri ambao tutakuwa sote katika ufalme wa mbinguni. Hakuna uzee. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana. Kwa hakika jambo hili ambalo watu wa Mbeya wanalipata leo kupitia mikono yako ni baraka kubwa. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana. Sisi Waislamu na Wakristo ni ndugu, na hakuna ambaye atakayevunja udugu huu. Tutaendelea kushikamana na kuishi kwa salama na amani, na tutaendelea pia kuwaombea nyinyi, wewe kama msaidizi wa Mheshimiwa Rais katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaendelea kumwombea Rais, tutaendelea kumwombea makamu wa Rais na waziri mkuu na viongozi wetu wote ambao wanaiongoza nchi yetu ya Tanzania. Sasa haya ni mahusiano ambayo sisi leo tunaendelea kuyashuhudia Tanzania kwa sababu ya viongozi wetu. Lau Mheshimiwa Spika usingenikaribisha hapa, haya tusingeyasema, lakini unaonyesha umekomaa kiasi gani. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mtoto Tulia, Mwenyezi Mungu akupandishe zaidi ya hapo ulipo na akuhifadhi na mahasidi na watu wote ambao watakutazama kwa jicho baya. Nilisema pale kwamba Tulia ni mfano wa jua ambalo limekwisha chomoza. Sasa ukitafuta ungo au mkono uzuie jua, unajisumbua. Asanteni sana.